العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنكم، آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا. Leo katika sura inayoitwa Suratul Insan, na wakati mwingine inaitwa Suratu Hal Ata, na wakati mwingine Suratul Amshaj, na wakati mwingine inaitwa Suratul Dahri, lakini imeenea mno jina la Suratul Insan. Imeteremka Makka na au Madina. Wa hiya 31 aya, nayo ni aya 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insani, hakika imempitia binadamu mtu huyo ambaye ni Nabiullahi Adam, anakusudiwa yeye mwenyewe hapa, si bin Adam, yeye Adam mwenyewe ndo akusudiwa hapa. Imempitia nini? Hinu min ad-dahri, muda katika dahri. Dahri maana yake ni miaka ya milele, na dahri ni mwaka mmoja, lakini hapa yakusudiwa muda mrefu, nayo ni 40 sana, miaka 40. Bali katika sherehe huku chini amesema ni miaka 120 baada ya kuumbwa, kabla hajatiwa roho amelazwa hivi miaka 120. Lam yakun shay'a, hajakuwa kitu bado, madhkuran, cha kutajwa kwamba kuna kiumbe anaitwa Adam, bado haijakuwa hicho, maana hajaviviziwa roho bado. Inna khalaqna al-insana, hapana shaka sisi tumeiumba jinsi ya watu, yani watu wote tumewaumba baada ya Nabiullahi Adam, min nutfatin, kutokana na manii, amshajin, yenye kuchanganyika, maana yake akhlaqi, min ma'i rajuli wa ma'i almar'a, baina ya maji ya mwanamume na maji ya mwanamke yamechanganywa. Almumtazijaini, hupatikana mtoto wa kiume kwa kutangulia maji ya mwanamume katika rahimi, na hupatikana mtoto wa kike kwa kutangulia maji ya mwanamke.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, ili tumfanyie mtihani. Wakati gani? Wakati wa taklifu, atakapofikia umri wa kubaleghe, basi akaitwa yeye ni mukallaf, mwenye kukalifishwa na sharia, maana yake ni balighun aqilun. Basi hapo nabtalihi, faja'alnahu, tukamfanya binadamu huyo au mtu huyo samian basira, mwenye kusikia na mwenye kuona. Inna hadainahu sabila, hapana shaka sisi tumemwongoza njia. Njia ipi tuliomuongoza? Tumemwongoza njia ile iliyotajwa kule Najdaini, njia ya haki na njia ya batil. Njia ile ya haki ndio yenye kumwingiza peponi na njia ya batil ni ile ya kumwingiza motoni. Kisha binadamu akapewa khiari ya kuchagua anataka kwenda wapi, imma shakiran, imma atakuwa ni mwenye kushukuru naye ni mu'min, wa imma kafuran, au atakuwa ni mwenye kukanusha neema za Mwenyezi Mungu naye ni kafir. Inna a'tadna, hapana shaka sisi tumemwandalia, tumewaandalia lilkafirina, kwa watakaokufuru au kwa makafiri, salasila wa aghlala. Hii yasomwa namna mbili. Ukisoma salasila maana yake ni sighatu muntaha aljumui, na kwa ismu la yansarifu, na kwa hiyo haingii tanwini. Lakini ukifata munasaba wa aghlalan unaruhusiwa kusoma salasilan wa aghlala. Salasila maana yake minyororo ambayo yushabuna biha fi nnari, wanakokotwa kwa ajili ya kupelekwa motoni. Na katika riwaya nyingine hata humo ndani ya moto pia huwa na minyororo. Wa aghlala, na chuma kile wanachofungwa shingoni, kisha mnyororo ndo ukashikwa pale na kwenye miguu, kisha mnyororo ukaunganishwa ndo anakokotwa. Sasa ile shingoni ndo inaitwa ghil, jamu yake ndo aghlal. Wa saira, na tumewaandalia na moto. Maana ya saira ni moto ambao ni musira, moto wenye kukolea, unawaka sawa sawa, ambao wataadhibiwa nao. Kisha anaeleza habari za watu wema, innal abrara, hapana shaka watu wema. Hii ni jamu ya bar, yani mtu mwema mmoja mwenye kutenda wema maana. Innal abrara yashrabuna min kasi, hapana shaka watu wema hao wakiwa wako peponi watakunywa kutoka kwenye chombo. Kasi ni kama glasi, watakunywa ndani yake mvinyo wa peponi. Kana mizajuha, itakuwa mchanganyiko wake kwa kushika harufu ya kafura, ya karafuu au ya kafuri. Ainan, Hiyo khamri iliyokuwa na harufu ya kafur ni ainan, ni chemchemu inayozalisha mto. Yashrabuna biha, wanakunywa biha kwa maana ya minha, min alaini. Ibadullahi, waja wa Mwenyezi Mungu. Yufajirunaha tafjira, kisha ule mto umepasua mpaka walipo wao. Kwa hiyo hata mtu akiwa ghorofani akipeleka mkono wake, basi anafika kwenye mto moja kwa moja, anachota katika kasri za peponi. Kwa sababu gani wamefanyiwa hayo? Kwa sababu wao yufuna binadhri, wanatekeleza nadhiri zao. Mtu akisema lillahi alayya an usallia rak'ataini, juu yangu mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuswali rakaa mbili, anakuwa amenadhiria. Sasa anakuwa nadhiria, amenadhiria kwa sababu ya kuitundika na sababu au hivi hivi tu, yote ni ruksa. Na nadhiri inaswihi katika taa iliyokuwa ni sunna ambayo sio fardhi. Hawezi mimi kusema mtu kusema kwamba nanadhiria kuswali dhuhuri, tangu zamani dhuhuri ni fardhi, lakini unaweza kusema nanadhiria dhuhuri kuiswali jamaa, nanadhiria kwa sababu fardhu kifaya na sunna zote mtu anaweza kunadhiria. Nanadhiria kufunga somo Mwenyezi Mungu akimrejesha mtoto wangu salama. Nanadhiria kutoa sadaka kiasi kadhaa ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia mke wangu amejifungua salama. Namna hiyo nadhiri inaruhusiwa katika sheria, eh? Kwa hiyo wao wanafanyiwa hayo kwa sababu yufuna binadhri, wanatekeleza nadhiri zao. Kisha wayakhafuna yauman, wanaiogopa siku ambayo sharruhu mustatira, shari yake ni yenye kuenea mno. Na moja katika sifa zao, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, na wanawalisha chakula kwa mapenzi ya kupenda kwa moyo wake na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu, miskinan, waliokuwa maskini, wa yatima, na waliokuwa mayatima, wa asira, na wafungwa au mateka. Innama, hakika si nyinginelo, nut'imukum liwajhi llahi, tunawalishanyie kwa ajili ya kutaka radhi za dhati ya Mwenyezi Mungu, yani kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum, hatutaki kwenu nyie ambao tunawalisha jazaan, kutulipa malipo mengine, wala shukura, wala kutushukuru. Hatuna haja ya vitu hivyo, tunafanya lillahi taala. Lakini sunna, mtu mwenye kufanyiwa wema basi aseme jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Inna nakhafu min rabbina, hapa wanasema maneno hayo, sisi tunaogopa kwa Mola wetu mlezi, yauman abusan, siku ambayo zitakunjana nyuso za makafiri, kamtarira, kukunjana kweli kweli tena. Fawaqahum rabbuhum, fawaqahum Allahu, basi amewakinga watu hao Mwenyezi Mungu Mola wao. Fawaqahum Allahu, amewakinga Mwenyezi Mungu sharra dhalika alyaumi, uovu wa siku hiyo. Walaqahum, na amewapa nadhratan, kung'ara kwa nyuso zao, ndio zile nyuso nyeupe siku ya Kiyama, wujuhu yaumaidhin musfira, na kuna zingine nadhira.
Ndio zile nadratan wa surura, nyuso zenye kung'ara na zenye furaha, au amewapa furaha. Wajazahum bima sabaru, na amewalipa Mwenyezi Mungu kwa hayo waliosubiria, jannatan wa harira, pepo kuingia ndani yake na hariri kuivaa. Maana duniani wanaume kuvaa hariri ni haramu, kule akhera kuingia peponi ndo mavazi yake unaruhusiwa. Muttakiina fiha ala al-araik, wanakuwa wamekaa kwa kutegemea, yani kwa kuegemea. Fiha, ndani ya pepo hizo, ala al-araiki, juu ya makochi na vitanda. La yarauna, hawaoni humo na fiha, ndani ya hiyo pepo, shamsan wala zamharira, joto lenye kuletwa na jua wala ubaridi wenye kuletwa na mwezi. Maana hawalioni joto la kuwaumiza wala baridi ya kuwaumiza pia. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, hii dania imetaalaq na mbele kule. Wadaniyatan, na ni wepesi kuchuma, alaihim, kwa wao, dhilaluha, vivuli vya miti hiyo. Kuchuma nini? Wadhullilat kutufuha, na zimedhalilishwa kuchuma kwake. Na kauli nyingine, daniyatan alaihim dhilaluha, vivuli vyake vimekurubishwa kwao. Wadhullilat, yani vivuli vya miti iliyo peponi. Wadhullilat kutufuha tadhlila, na zimedhalilishwa kuchuma kwake matunda hayo wanayotaka wao, tadhlila, hali ya kuwa yani zimedhalilishwa kweli. Kwa maana gani? Mwenye kusimama anaweza kuchuma, aliyokuwa ameketi anachuma, aliyolala ubavu akirusha mkono wake anachuma. Wayutafu alaihim, na wanawapitia wao, bianiyatin min fidda, kwa vyombo vya fedha, wa akwabin, na bilauri, kanat qawarira, kanat qawarir, vimekuwa vyombo hivyo vya fedha, yani hizo bilauri za fedha zimekuwa ni qawarir. Qawarir maana yake nini? Kile chombo ni cha fedha, lakini kinaonyesha mpaka ndani, unaona kilichomo na unaweza kuona na upande wa pili. Qawarira min fidda, qawarir hiyo maana yake bilauri hiyo yenye kuonyesha upande wa pili imetengenezwa kwa fedha. Basi hunyeshwa humo vinywaji gani? Qaddaruha takdira, wamevikadiria wale wildani, wanaitwa wildani, ni watumishi wa peponi ambao wana umri mdogo, hawajafikia kubaleghe. Wanaingiza mule ndani ya vile vyombo, qaddaruha takdira, kwa kiasi maalumu tu, yani ukimaliza kunywa wewe na kiu kimekatika. Kwa hiyo kadaruha, wamekadiria kiasi utakachohitajia wewe ndicho kinachotiwa mule. Hakuna kubakisha wala hakuna kutaka uongezewe. Mwenyewe ukipewa tu basi umetosheka. Wayuskauna fiha, na wananyeshwa tena humo ndani yake hiyo pepo. Kasan, chombo hicho, ile pale imetajwa akwabi, pale imekusudiwa ni chombo ambacho hakina kishikizo, kama glasi hizi tunazotumia sisi, bilauri ambayo haina kishikizo.
Lakini kasan ni bilauri ambayo ina kishikizo, au nasema sisi tunasema vikombe, sio? Yani kinakuwa na shikizo. Wayusqauna fiha kasan kana mizajuha zanjabila, na wananyeshwa humo kwa hicho chombo cha kunywea, wananyeshwa khamri ambayo mizajuha imekuchanganywa kwake imechanganywa na zanjabil na nini inaitwa tangawizi. Ainan fiha tusamma salsabila, chemchemu yake iliyomo ndani ya pepo ambayo wanaenda kuchotea humo wakawaletea wale watu, inaitwa salsabila. Maana yake ni kinywaji unachokunywa kinapita hapa, saighan lisharibina, ndo salsabila, kilichokuwa chepesi kwa wanywaji, kinapita laini nyororo. Wayatufu alaihim wildanu mukhalladuna, na wanawapitia wao vijana wenye kukaa milele humo ndani ya pepo, ambao ndo wale tuliowataja kwamba hawajafikia umri wa kubaleghe, hawakui zaidi wala hawapungui, wako umri ndo huo huo maisha yote. Idha raaitahum, ukiwaona kwa wingi wao namna wanavyohudumia watu wa peponi, hasibtahum, utawadhania kwa uzuri wao na kuenea kwao katika utumishi, lulu'an manthura, ni lulu iliyokuwa imetungwa, yani imewekwa ndani ya uzi tayari kuvaliwa, au iliyomo ndani ya chaza. Wa idha raaita, na utakapoangalia, thamma raaita, utaona hapo. Thamma maana yake ni dharfu, dharfu makani. Thamma raaita, utaona hapo naiman, ni neema tupu, hakuna kitu kingine ndani ya pepo ila ni neema. Wa mulkan kabira, na ufalme wa juu kabisa. Kila mmoja anaruzukiwa zaidi ya vile alivyoruzukiwa mfalme wa kidunia aliyetajiri kupita wote. Basi yule anaruzukiwa namna hiyo huko peponi. Aliyahum, nguo zao za nje, yani zile nguo zao wanazovaa kwa nje ni thiyabu sundusin, ni nguo za hariri laini, khudurun, zilizokuwa kijani, wa istabraqin, na bitwana yake. Bitwana, mnajua bitwana eh? Bitwana maana yake kwenye koti, baina ya nje na ndani, kwenye koti katikati mule kunawekwa pamba, wanaweka ile wanaita bitwana, na ile ya ndani vile vile ile inayofungiwa ile pia jina lake inaitwa bitwana. Sasa anasema nguo zake, Mwenyezi Mungu anasema nguo zao hao watu wa peponi, ya nje ni hariri laini na bitwana ni hariri nzito, ndio istabraki. Sundusin khudrin na istabraki, hariri laini iliyokuwa rangi ya kijani, kisha ya ndani ni bitwana iliyokuwa hariri nzito. Wahullu asawira, wamevishwa vikuku min fiddatin, vya fedha wamevishwa. Ni jumla ya mapambo. Hapa inaruhusiwa fedha kuvaa pete tu basi, mwanamume haruhusiwi fedha nyingine yoyote kuvaa. Wasaqahum rabbu. Na sehemu nyingine katika Qur'ani hii inaelezwa kwamba asawira Zile bangili wanazovishwa au vikuku wanavovishwa ni vya dhahabu. Kwa maana hiyo kuna mchanganyiko wa dhahabu na fedha, au wakati mwingine wanavishwa hivi, wakati mwingine wanavishwa hivi. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na amewanywesha Mola mlezi wao kinywaji kilichokuwa kinawataharisha. Washakunywa kinywaji hicho, hapana tena kwenda haja, hapana tena kutoka jasho linalonuka, hapana tena kutokwa na kamasi, hapana tena kutokwa na kohozi, hapana tena kutokwa na tongotongo, hapana tena kutokwa na taka za masikio. Hicho ni kinywaji tahuran. Wakimaliza kunywa kilasi moja tu basi kila kitu tena hakuna habari hiyo. Na hicho ndio kinywaji cha kwanza wanachopewa baada ya kuingia humo. Na katika riwaya nyingine kwamba kinaanza mapema kinywaji kile pale katika hodhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuingia peponi. Baada ya hapo hawasikii kiu, wakinywa wanakunywa kwa kutamani tu kawaida. Maana sijamsikia mtu akisema na kiu ya soda. Soda anakunywa kwa kutamani, kiu ndo anakuwa nayo ya maji. Inna hadha kana lakum jazaan, haya mnayopewa katika neema yamewia kuwa ni malipo yenu. Wa kana sa'yukum mashkura, na mwendo wenu mlokwenda katika dunia umeshukuriwa kwa mambo haya. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hapana shaka sisi tumekuteremshia wewe, yani anaambiwa ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, alqur'ana, hii Qur'ani tanzila, kidogo kidogo, kwa mfumo maalumu. Hapa yahitajia aya fulani iteremke, ndio inayoteremshwa. Baada ya kuteremka jumlatan wahidatan ila samai dunia, mpaka kwenye mbingu ya dunia, kutoka lauhil mahfudh imeteremka Qur'ani yote. Kutoka pale kuletewa yeye wahi na Jibril alayhi salam, kutokana na yale matukio yahitajia kiasi hiki, yahitajia hivi, vile anavyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi, fasbir lihukmi rabbika, subiria hukumu ya Mola wako juu ya hawa watu waovu. Watu wenyewe wanatajwa ni Utba na Walid. Hawa watu walimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia hivi, in kunta sana'ta ma sana'ta, ikiwa umezua hayo ulioyazua, liajli nisai, unataka wanawake, walmali, na mali, farji an hadha al-amri, acha mambo haya, sisi tutakupa wanawake, tutakupa na mali. Faqala Utba, akasema Utba, ana uzawijuka binti, mimi nitakuozesha binti yangu, wa asuquha ilaika, na nitakuletea mwenyewe kwako, min ghairi mahrin, bila ya mahari. Waqala alwalid, na akasema Walidi, ana utika min almali, mimi nitakupa mali, hatta tardha, mpaka uridhie. Basi warji an hadha al-amri, acha jambo hili la kuamrisha watu kufuata Uislamu. Basi anaambiwa Mtume, fasbir li hukmi rabbika, subiria hukumu ya Mola wako. Wewe juu yako ni kufikisha tu risalata rabbika, maana wala tuti, wala usimtii hao makufari, athiman au kafura. Anakusudiwa athiman ni Utba na kafura ni Walidi. Na katika riwaya nyingine wote wawili, Utba na Utba ibn Rabi na Walid ibn al-Mughira, wote wawili wanakusudiwa. Baada ya hapo, wadhkur isma rabbika, swali. Maana yake hapo udhkur, hapa dhikri maana yake ni swala. Wadhkur isma rabbika, na swali Kwa jina la Mola wako, bukratan wa asila, mchana na jioni, asubuhi na mchana, yani na jioni maana, yani swala ya alfajiri, dhuhuri na alasiri. Wa min al-laili, na usiku, fasjud, swali vile vile, yani maghrib na isha. Wasabbihu, na mswali vile vile, lailan tawila, usiku kucha. Yale yalosemwa katika sura ile iliyopita ya kwamba thuluthahu au nisfahu au thuluthaini, unavyopenda mwenyewe, au inqus minhu qalilan. Inna haulai, hapana shaka hawa kina Utba ibn Rabia na Walid ibn al-Mughira na wafuasi wao, yuhibbuna al-ajila, wanaipenda dunia, wayadharuna waraahum, na wanaiacha nyuma yao, yani mbele yao wanaacha nini? Yauman thaqila, siku iliyokuwa nzito, nayo ni siku ya Kiyama. Hawaitendei matendo mema kwa kusilimu na kufanya ibada. Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum, sisi ndo tuliowaumba hao na tukakaza misuli yao na viungo vyao vikakazana na mishipa ikatumika kuunga viungo kwa viungo. Wa idha shina, na tunapotaka sisi na wakati tukitaka sisi, badalna amthalahum, tutawaondoa kuwahilikisha, tukawaleta wengine. Tabdila hiyo ni masdar muakidun lifaili. Inna hadhihi tadhkira, hapana shaka sura hii nzima ni makumbusho. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, na mwenye kutaka basi ashike kwa Mola wake mlezi njia ya kumcha Mwenyezi Mungu. Tariqan litaa. Wama tashauna, na hamwezi kutaka nyie, illa yasha Allah, ila lile alotaka Mungu liwe. Inna Allaha kana aliman, hapana shaka Mwenyezi Mungu awia kuwa ni mjuzi, hakiman, ni mwenye hikma. Yudkhilu man yashau fi rahmati, amwingiza amtakaye katika rehema zake. Wadhalimina, na hao madhalimu ambao wanakupinga wewe hawataki kusilimu, aadda lahum adhaban alima, tumewaandalia adhabu yenye kutia uchungu. Wallahu wa rasuluhu.